Hi guys, welcome back to my channel. So leo nimekuja na video ambayo naenda ku encourage au kuambia watu kwamba kila kitu unachokiomba, make sure you have a little bit of it. Kama ukiomba mwanaume mwenye mapenzi ya kweli, hakikisha una mapenzi ya kweli kwenye moyo wako. Kama ukiomba mume mcha Mungu, hakikisha unamjua Mungu pia. Kama ukiomba mwanaume mpole, make sure na wewe ni mpole. Yani una chembe chembe ya kila kitu unachokiomba. Kama unaomba mwanaume mfanya kazi, hakikisha na wewe unajua kufanya kazi. So everything that you are praying for, make sure you have a bit of it. Yani sio uwe hauna complete, kwa sababu of course Mungu hawezi kukupa mwanaume mcha Mungu wakati wewe humjui. Yani ni mtu ambaye hatarandana na wewe. You see, huwezi ukaomba mwanaume mwenye mapenzi ya kweli while you don't have a love to give back. Huwezi ukaomba mwanaume mpole while you are a rude person. Wewe upole hujui, yani wewe unajua kupigana, kugombana and everything. So you can't get what you want while you don't have a bit of it. So make sure unachokiomba mbele ya Mungu uwe una kitu kidogo ndani yako ambacho kitaweza kuzalishwa ama kuongezwa zaidi ili kiweze kuwa kikubwa. So make sure what you are praying for, you have a bit of it inside of you. If it's a man, or if it's money, or if it's life, or if it's business or struggle, anything that you are praying for, make sure you have a bit of it. So this is a short video that I want to encourage everybody to see or to think in other way. So if you ulikuwa hujui kabisa ama nini, so make sure what you're praying for. Sasa hivi najua utakuwa umejua. Hakikisha unachokiomba unacho kidogo wewe mwilini mwako. Mungu naomba unene afu uli. Look at me, I'm fat because I want to be fat. I want to be this huge and I eat a lot. So of course not, I don't want to be huge. I want to be thin and I'm trying to get to lose weight, but I'm trying to eat a lot. So it's just getting distracted. So unaomba kazi, hakikisha asubuhi unaamka na kwenda kutafuta kazi, sio tu unalala ndani eti Mungu naomba nipe kazi. That can't be. Unaomba wanaume mchapa kazi, hakikisha na wewe unajua kupambana kupata kazi. Obviously you will get a man like that. So Mungu anakupa kile unachokiomba ambacho anajua moyoni mwako una kitu. So guys, I don't want to talk too much. Najua this is a short video. I want to make it short. So make sure you subscribe. Honey, we always subscribe. We always subscribe. So make sure una subscribe hapo chini. Alafu unabonyeza hicho kikengele hapo pembeni ambako kitakupa notification ya kila kitu nitakachokuwa ninakipost.